Hao watu sasa warudi mashinani. Mambo ya kuja Mombasa tena hakuna haja. The induction is over. Si mumesoma? Sasa mwende mfanyie watu kazi. Hakuna haja ya kuleta hii watu yote hapa Mombasa tena, kwa sababu sasa wamesoma, wameerevuka, wameelewa kila kitu. Sasa waende wafanyie wakulima kazi. Na mimi siwezi mwambia hao wasikize ground, kwa sababu hao ndio ground. Si nyinyi ndio ground? Si mimi nasema watu wasikize ground? Ground inasema wakulima wa chai, ground, uliza mimi, nimetoka huko jana, inasema tupunguze gharama ya production. That is what the ground is saying. Inasema wakurugenzi wawache kuingia first class kwenda ng'ambo. Hiyo ndio ground inasema. Naona hapo hampigi makofi. Hata msipopiga makofi, hivyo ndivyo ground inasema. Na mambo ya ground ndio mwisho. Many people don't like me because I say what the ground is saying. And sometimes what the ground is saying is not very pleasant to leaders. But that is the truth. Tafadhali, justify the trust the farmers put in you. Watu kuamuka mapema kwenda kusema wewe ndio unatosha, unafaa, ni heshima kubwa sana. It's a very big respect umepewa na mkulima. Angalau na wewe umsaidie aweke kitu kwa mfuko, asomeshe watoto wake, ajenge kanyumba nzuri, aweze kujilipia hospital bill akipata kuugua. Hiyo ndio ile kibarua iko mbele yetu. So please, I want to encourage you to work hard. I want us to have better prices. I want us to have a huge bonus. So that tukitangaza bonus, last year nilifanya party ya bonus, so that tukapongeza those factories that had done very well. Let us work towards a better bonus pay for our farmers. But most importantly, let us be men and women of integrity. Let us not thrive on the sweat of the farmer. Usikuwe wewe unanona mkulima akikonda, itakuwa ni makosa. So mimi natakia nyinyi mema. I'm sorry if I'm too hard on you, but I'm just that way. Eh? Kama nimekosa, munisamehe. Eh? Nimekosa? Si lazima tuseme ukweli? Hiyo ndio ukweli. Hao wakulima wa chai wanaamuka mapema, wanachuna chai, wanapata arthritis. Payment ikija, inakuwa deducted ile loan, ikija ile ingine iko loan. Wakulima wanaendelea kukwisha na kufilisika. Miaka nenda, miaka rudi. So we must feel for our farmer. Na tukiumiza hii mkulima, nani atalima chai? So mimi nimeshukuru sana. Na I just wanted to come and talk to you and tell you that as an administration we'll support you. We have supported KTDA. And we are happy that now we have new directors. Nendeni mfanye kazi. Where you need our support as a government, we'll support you. Tumesaidiana, makesi imeondolewa. We can now implement the Tea Act properly for the benefit of the Kenyan farmer. So sisi tuko pale kama serikali to give you support. And why we are interested in this sector is because of the 800,000 tea farmers who are the people of Kenya. So as an administration, lazima tukuwe na interest on what is happening in the subsector. Again, we have told our ambassadors and high commissioners to look for new markets. We are looking at Pakistan, we are looking at Egypt, we are looking at Iran. We have challenges in Sudan. Tutaendelea kusaidiana kutafuta soko so that we can be in a better place. Nilisikia wengine, you have problems with independent directors, that's okay. But it's in the law, so what you do is very simple.
You look for somebody to move an amendment in the National Assembly and the Senate. Ikiondolewa, you just comply. As it is, that is the law. Hayo hii sheria unajua imeundwa. Sasa, if you are not happy with any clause in the law, there is only one way out. You look for an amendment in Parliament so that we are orderly. Let us be people of the rule of law. Let us do things in an orderly manner so that this sector is stabilized, so that we are able to make progress. Mimi nimeshukuru sana again viongozi, nataka kuwaambia pongezi kwa kuchaguliwa. Najua hii uchaguzi ya chai ni kali hata kuliko general election. When I was a member of parliament for Mathira, hata mimi hii uchaguzi ya chai na sichaguliwi, nilikuwa natumia kitu so that the right fellows are elected, ambaye hawanipigi because wako na a lot of influence, you know? Hapo Ragati Tea Factory, na nyinyi watu ya Ragati natafuta nyinyi kwa sababu your cost of production is very high. Na sitaki kwenda kulima nyinyi kwa raia, na mnanijua. So I used to get interested in what is happening in Ragati Tea Factory and Ndima. And the elections were very heavily contested because wakulima wanakupatia their livelihood uchunge. So it's a tight election. So mimi nataka kuheshimu sana nyinyi kwa sababu kuchaguliwa hapana mchezo. Kuchaguliwa hapana mchezo. Mtu asikudanganye, PS. PS, have you ever been elected? Hii uchaguzi ni kali. Hii ya chai hii ni kali sana. Si iko namna hiyo? It's tough. It is tough. So ndio sisi kazi yetu ni kuheshimu watu wamechaguliwa, na nyinyi mfanye kazi. Please work hard. Change people's lives. Let the farmers say at the end of your tenure that they made the right decision to elect you. Then they can re-elect you again. Si tumekubaliana? So sisi naenda huko show, ukipata nafasi pia mkuje kwa show muone ile mambo iko Mombasa. Na hapa Mombasa iko mambo mingi, so mjichunge. Unajua watu ya chai. No, ni sawa, nitachukua. Hakuna shida. Pea mtu yangu, nitaisoma. Asante. Nitasoma na nitakujibu. Unajua, hii pesa ya chai inafuatwa na watu wengi sana. Hapo kwetu nilipokuwa DO Kirinyaga, mahali inaitwa Gichugu, tuko na factory inaitwa Thumaita hapo, na iko ingine hapo Kithure. Sasa bonus ikikaribia, tukitembea town, tunaanza kuona sura ingine hatujazoea. Naangalia, ai, hii sura hii hapana ya hapa. Hii sura hapana ya hapa. Hii sura hapana ya hapa. Pesa ya mkulima ikifuatwa. So hii pesa ya hii mkulima inafuatwa na kila mtu. Sasa hii mkulima ataenda wapi? So we used to have msako kali sana tukiwindana na hiyo warembo. Walikuwa wanafika wakati ya bonus. Wazee wamepotea kwa boma mpaka pesa ya bonus hii iishe. So this tea farmer must be protected because he is under siege from every corner, kutoka chini, kutoka juu. Sasa hii mkulima ataenda wapi? So at least nyinyi, tafadhali, wacha watu wetu ya security wang'ang'ane na hiyo watu, isikuwe ni nyinyi mnataka kitu ya mkulima, kwa sababu nyinyi, you are the custodians ya kitu ya mkulima wa chai. Wacha tung'ang'ane na hiyo watu wakati ya bonus. When is the announcement for bonus? From next week. So tutakuwa na kibarua. We'll ask our people, our security people to be on the lookout kwa hiyo watu. Tutafunga mabaa mapema, Hiyo watu yote wanaonekana wageni, tuwaambie warudi pahali walitoka mpaka bonus iishe. And we ask farmers also to be good people. Hii pesa mumelima mwaka nzima na mama na watoto, sasa hii watu wengine wanakuja kukula. Hakuweko siku ya kuweka mbolea, siku ya picking they were not there, siku ya kupeleka buying center they were not there. Wanafika tu saa ile pesa imefanya nini? Kwa hivyo we must protect our farmer. The tea farmer is under siege from every corner, and we as an administration will do the best to make sure that we protect our farmers. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukisalia jukwaani kuweza kutangaza kuwa tutakuwa